بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu zangu, tuko katika suala tulilouliza kuhusu mada yetu, ma hiya al-usra, ni nini familia? Tulisikia majibu ya wataalamu wa lugha wakitueleza, tukasikia majibu ya wataalamu wa kijamii, na yana tukaliuliza suala hili kupitia Qur'ani yatwambiaje. Nilieleza jana kwamba maulamai kadha wa kadha wamenena kwamba neno hili usra ni katika maneno ambayo hayakutumiwa na Qur'ani, lakini Qur'ani imetumia maneno mengine yenye maana sawa au karibu na neno hili. Nikatoa mfano maneno yale sita takriban ambao ni al-ahlu, ar-rahtu, al-ashira, al-qurba, al-arham na al-bait. Na kila tamko nikajaribu kulitajia mfano wa aya mbili au tatu. Pili, nikawaambia kwamba mtu akizitamani aya za Qur'ani katika kuelezea masala ya familia, ataona Qur'ani imeizungumza familia katika steji tatu. Steji ya kwanza ni mume na mke, na ndio ile Mwenyezi Mungu alipotuambia ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, azawju wa zawja. Na huu ndio mlango wa nini? Wa familia katika Uislamu. Hakuwezi kupatikana familia mpaka mwanzo kupatikane tendo la kuoana, na hakupatikani tendo la kuoana mpaka kuwe na mtu aitwa mume na wa pili aitwa nani? Mke. Kisha Qur'ani ikapanda katika marhala ya pili ya familia ambayo ni awsa'u nitaqan min almarhalati alula, ina upana zaidi. Kaja sasa familia kwa maana ya pili ni azauju wazauja wa auladu huma, mume na mke na vijana zao. Ndio ile taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha, kisha ikaja wabatha minhuma Rijalan kathiran wa nisaa. Hii ndio stage ya pili. Kisha tukaenda katika marhala ya tatu, na niliwaambia kila marhala inayofuatia huwa ni pana zaidi kuliko ile iliyotangulia, kwa kutanganya watu wengi. Ya kwanza ni mume na mke peke yao, au kama tutangia kwenye kadhia ya taadudu zaujati, ni mume pengine ana wake wawili au mume ana wake watatu. Lakini ukija katika steji ya pili utaona wabatha minhuma rijalan kathira, wazungumza vijana wa kiume na vijana wa kike, wayukuu na zitukuu tu, yapanuka. Utaiona al-usra. Napenda sana mutulie katika hizi zitu muziweze kuzifahamu. Ukiitamani familia katika steji ya pili ni pana kuliko familia katika steji ya kwanza, na familia katika steji ya tatu ni pana kuliko familia katika steji ya pili. Lakini kinyumeche sasa, katika idadi ya watu, ya kwanza ni ndogo, ya pili ni kubwa, ya tatu kubwa zaidi. Lakini ukija katika masala ya haki na nini na majukumu, utapata ile ndogo haki zake ni nyingi zaidi kuliko ile kubwa. Niwaelezea jana mfano, stage ya kwanza ya familia ni mume na mke. Yanaofaa na kujuzu kufanyika baina ya mume na mke siyo yote yanayofaa kufanyika baina ya mume na nani na vijana zake. Sasa utayaona hili ni ndogo kimaumbile, ni kubwa kihukuku, kwa yanayofaa na kwa yanayolazimika na kwa yanayowajibika. Na ukienda katika steji ya pili utaiona kimaumbile ni toto kuliko steji ya tatu. So steji ya pili twaitia vijana na wayukuu, steji ya tatu twatia arham, jamaa wote. Utaona lakini majukumu yaliyoko katika steji ya pili ni mingi zaidi kuliko majukumu yaliyoko katika steji ya tatu, yanaokulazimu wewe kuwafanyia wanu huquqi zao na wajibat, na vijana yanaowalazimu kwa wazazi wao min alhuquqi walwajibat, hayako kwa abnaul ammi, kwa makazan, kwa wajomba, kwa mashangazi, kwa wakwewa, kwa mashemeji, hao wote waingia katika nini? Steji ya tatu, wal arham. Haya ndio mambo niliyataja. Na nukta nyingine ambayo nimetangulia nataka kuitilia mkazo, nende kwenye niondoke hapa leo. Kuna zitu ziwili tunataka tuwe na tahadhari nazo kama Waislamu katika suala la familia, baina ya mtu kuwa ni jamaa yako na baina kuwa ni halali kila kitu. Tusitanganye zitu hizi ziwili, na nimependa kuzitaja hizi steji tatu ili kuwatanabahisha mambo haya. Binti ya ami yako ni familia yako Kiislamu, ni katika arham, lakini si katika mahari. Kuna tofauti ya neno arham na neno maharim. Maharim si familia, ni kiwango fulani cha familia. Maharim ni upi? Maharim ni kila mtu ambaye hufai kumuoa au hafai kuolewa na wewe. Huyu huitwa nini? Mahram katika lugha ya kifiqhi. Mathalan, tutakuja kusoma watu ambao mtu hafai kuwaoa. Hurimat alaikum ummahatukum, sio mama zenu, binti zenu, khalati zenu, amati zenu, hawa ni maharim. Kwa hivyo wewe na khalati yako, yani ndugu yake mamako, ni maharimu yako. Kwa hivyo hakuna hijabu baina yenu.
Aweza kuketi mbele yako kama anavyoketi mbele ya mwane, na wewe waweza kuketi mbele yake kama unavyoketi mbele ya nani? Ya mamako. Ni kama mamako. Na ndio hata kuna lugha zingine lahaja za Kiswahili ule huamkuliwa mama mdogo, sio? Sababu ni mama yule. Na hivyo hivyo ami kwa binti ya nduye ni babake mdogo, kwa hiyo hana haja ya kujistiri mbele yake, kwa maana kuvaa hijabu. Aweza kuketi kawaida kama anavyoketi mbele ya babake. Waweza kupiana mikono, waweza kupigana makamama. Tumefahamiana vizuri sana, ni maharimu. Lakini si kila maharim, si kila arham ni nani? Ni maharim. Nataka tuwe na hadhari sana. Kuna watu kwa mujibu wa Qur'ani ni katika arham, ni katika familia yako, msiba wake ni wako, harusi yake ni yako, furaha yake ni yako, maudhiko yake, lakini si maharimu yako. Na mfano nini? Nimekwambia khalati yako ni maharimu yako, lakini binti ya khalati yako si maharimu yako. Tuko vizuri sana. Binti ya khalati yako, khalati twajua ni nduye mama, sio? Amati ndiyo nduye. Siku hizi haya maneno yatapotea, kumekuwa na hizo kina anti na kina na makaza na nini, lakini upande wa mama ni akhwal na khalat. Mwanamume hukuliwa khali ndio yake mamako, mjomba yake, na mwanamke ni nani? Ni khalati. Na upande wa babako ni amamun wa ammat. Mwanamume ndio yake babako hukuliwa ami yako, na mwanamke si wa shangazi, sio? Mara nyingi shangazi yako ama amati yako. Hawa upande wa ume, hawa wote kwako wewe ni maharimu wenyewe, lakini zijana zao si maharimu. Na ndio maana waweza kumuoa binti ya ami kama vile Imam Ali alivyoozwa Fatimatu Zahra. Wa ila Mtume na Imam Ali ni makaza. Ule ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib na huyu ni Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Babu yao ni mmoja, mababa zao ni nani? Ni ndugu. Sasa hapa napenda kwa vijana na kwa banati tuwe na hadhari sana. Na siku hizi kuna haramu nyingi zimeingia majumbani kwa lugha ya halali na ndani ya dini, na pengine hatukusudii kufanya haramu zile, lakini ni ukosefu wa ufahamu, na baadhi ya wazazi huzishangilia. Utasikia mzazi amemuita binti, haya ndo msalimie nduyo huyu, amemuita yeye mwenyewe yule mzazi binti yake, amwambia huyu nduyo amekuya, ndo ufanye nini? Umsalimie. Na binti akatoa mkono kwa amri ya nani? Ya babake, kumsalimia yule, akifahamishwa kwamba huyu nani? Ni ndugu. Na mara nyingine wewe ukienda ukawa wataka kuyaeleza mambo kama haya, kwamba basi huyu si familia yangu. La, msimiksi zitu, ni familia yako, si maharimu yako. Wa illa sute famili sute min adam wa adamu min turab, lakini ni maharimu. Sasa kuna mingi hufanyika ndani ya majumba ya haramu, ndugu zangu. Hii hijabu si gloves nyingi na ninja nyingi huku barabarani. Yaweza kuwa mtu huvaa ninja na magloves, lakini kisha huja kuivunda mahala hata wewe huwezi kudhania hijabu hiyo. Na humu kwetu yako mambo haya yako kwenye masala hiyo ya huyu ni family yangu au shemeji. Leo waweza kumkuta mtu mwanamke huamiliana na shemeji yake kama kuamiliana na nduye, na sitaki kutuhumu, pengine hakuna nia yoyote insaf, na pengine kweli yule shemeji yuamwangalia yule mke wa nduye kama ukhti Hata haimpiti kwenye khatiri yake matamanio. Na mara nyingine huya kukawa na gap ya umri ikasaidia. Pengine mtu ana nduye mtoto, yeye ameoa, sasa yeye ana miaka 45, mkewe miaka 40, ana nduye miaka 18. Ule mwanamke amwangalia ule nduye mumewe mwenye miaka 18 kama nani? Kama mwane, na pengine amemuyea pale nyumbani. Lakini yote hayo kisharia hayahalalishi kushikana, kupeana mikono, kudhihiri mbele yake na pambo lake, yote hayahalalishi. Ziko lugha kama hizi katika hijabu. Nataka tuwe na hadhari nazo na tuwe na mipaka, tusituse mipaka. Uza ukatoka waona watu kwa sababu wao ni familia, ni makaza, kutezwa dhihaka mpaka za kutupa mipaka. Ambao mambo yale anaweza kuyafanya yeye na ukhti yake pekee. Kusukumana, kupigana, kurushiana vitu ni mambo ya kawaida ndani ya nini? Ya family. Lakini ni wewe na ukhti yako, si wewe na binti ya ami yako. Sasa kuna na haya masala nitakwambia, wengine kupambana na mtu mzima ni eji za mama zetu yani. Na pengine alikuwa rafiki sana na mamako pia pale nyumbani, wewe simandia wao wenyewe kukwambia huyo huyo hata kutamba. Sasa mara huyo ukapambana naye katika utu uzima barabarani, pengine ikakupa mkono ukaiza kama una adabu hapa, mimi hukushumua wewe. Alikushumua ni ibara ya nini? Kukuzaa bila ya wasiwasi. Ndio mamangu wewe hunizaa, wala mimi hayanipiti kwenye khatiri yangu mambo ya kwamba kuangalia wewe kama mwanamke, bembe yangu mimi nakuona kama mamangu, lakini sharia imeniambia sifai kukupa mkono wangu. Haya ni masala pia ya sharia imeniambia sifai kukupa mkono wewe. Na kutofaa kukupa mkono haimaanishi mimi hukutamani. Maana mara nyingine huja fikra hiyo kwamba una adabu yao mimi kutamani wewe. Bila shaka huwezi kunitamani mimi, wala mimi siwezi kukutamani wewe kwa ile heshima iliyoko. Lakini hii ni nini? Watilka hududullah fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, msivuke. Leo serikali ikaja ikaona matumizi ya kitu fulani kina wadhuru raia wake, ikapitisha katika bunge kwamba kitu kile ni nini? Ni makosa. Mfano bangi, katika baadhi ya nchi bangi ni halali, sio? Lakini kama huku kwetu Kenya ni nini? Ni hatia. Lakini kukawa kuna watu wawili watatu bangi huwafaa licha kuwadhuru. Yawezekana? Yawezekana. Je, itakuwa ni huja kotini kwa kadhi, kwa jaji kuivunta hukumu ya kifungo akishikwa? Mmenielewa vizuri sana. Kanuni zikiwekwa huangaliwa asilimia kubwa. Kwa hivyo ikithibitishwa 70% watu hufanya nini? Hudhurika. Ikiwekwa, ikishakusemwa ni haramu, huwa ishakuwa ni haramu kwa watu wote, haijali tena wale 30% wasodhurika. That why utaona Mwenyezi Mungu katika kuliharamisha tembo amenena linao manufaa, si madhara matupu. Tembo linao manufaa. Qur'ani imenena hili tembo hili ungaliona ni kitu kibaya nini, lakini kinao manufaa. Lakini katika mizani ya percentage Mwenyezi Mungu akanena wa dhararuhuma aktharu min naf'ihima. Unaelewa jamani? Wenyewe katika ilmu usuli wanaita at-tazahumul milaki, at-tazahumul milaki. Hizi ahkamu zikitoka kwa Mwenyezi Mungu, nyuma yake kuna kitu hakuliwa milaki. Milaki yani ni sababu ya kuharamisha.
Sasa hizi sababu huwa mara nyingine kukawa kuna sababu ya haramu na sababu ya halali, zikagongana. Zikigongana, Mwenyezi Mungu huangalia aula ipi zaidi, akalalia katika sababu ile. Tawapa mifano. Hakuna shaka talaka ina madhara. Na anaweza kuniambia talaka haina madhara? Inao madhara ama haina? Itakavyokuwa mume anapomwata mke kuna damage itaingia tu namna itakaokuwa, fa imsakun bima'rufin au tasrihi, simande wenye kunena ihsani isipotee. Hayo huya baadaye mshakuwa wazee, bado upambano mpaka makotini. Chuki zitangia baina ya famili mbili. Vijana walozaliwa katika ndoa hiyo iliyovundika lazima watapata nini? Athari. Kwa hivyo talaka inao madhara ama haina? Kwa hivyo madhara husababisha kuharamishwa kitu ama kuhalalisha. Uko vizuri sana. Kitu kikiwa na madhara husababisha kiwe halali ama kiwe haramu? Kiwe haramu. Kwa hivyo milaki ya haramu katika talaka ipo ama hakuna? Ipo. Na ndio Mwenyezi Mungu akanena abghadhul halali, Mungu hatukii kitu isipokuwa kiwe na madhara. Akanena abghadhul halali, halali yaitukiao sana Mwenyezi Mungu nini? Kwa hivyo mabghudhia iko ni moja katika sababu ya haramu, akitukiacho Mungu ni haramu, na madhara yako ni moja katika sababu ya nini? Lakini zungua na upande wa pili, lau Uislamu utafuata Ukristo utakataza watu kuwatana, madhara ya kukataza kuwatana na madhara ya kutoa ruhusa ya nini, yapi yanaita damage zaidi katika jamii? Upo vizuri sana jamani. Maanake leo wewe ukinena talaka hakuna katika dini, ni umetoa leseni ya khiana ya kuziniwa watu wenye waume na wake. Maanake utawafikisha watu shekhe, mume hamtaki mke, mke hamtaki mume, lakini hakuna. Ndio ile huitwa separation. Mume huchukua nyumba yake akatia wanawake wake, na mwanamke akachukua nyumba yake kati ya wanaume wake, lakini kisharia kule kotini mume ama mume na nani na mke. Sasa zitakazokuzaliwa makina nani hawajulikani, huyu mba ule au mba huyu, utakuja kuziona jamii zimekuwa msege msege mnege. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja akanena, mimi talaka siipendi, ina madhara sana kwa jamii, lakini na kuikataza italeta madhara pia kwenye jamii, na yakipimwa madhara ya kukataza na madhara ya kuhalalisha, madhara ya kukataza ni makubwa kuliko ya kuhalalisha. Kwa hiyo hata iwe talaka ni halal, lakini tafadhalini iateni kwa dharura, itumieni kwa nini? Kwa dharura. Halali hii inaitwa atazahumul milaki, ndio katika mifano na ndio tembo hivyo, wa dhararuhuma aktharu min nafihima. Turudi kwenye mada. Hata hukumu za hijabu nyingi ziko katika msingi huu. Bila shaka leo mwanamke, tuzungumzieni in reality ya mwanamke baki leo, pengine mwanamke wa kijana, mwanamke wa kusimamia wenyewe ni mwanakupona, sijui nani alionena maneno yale, ama ni hadithi wengine hunena, kuambiwa mwanamke ni ule ambao hakutoka maishani mwake isipokuwa mara ngapi? Mara tatu. Mara ya kwanza ni alipotoka matumboni kwa mamake kuja duniani. Mara ya pili ni alipotoka kwa wazazi wake kwenda kwa nani? Kwa mumewe. Na mara ya tatu ni alipotoka kwa mumewe kwenda kaburini. Sasa wanawake kama hawa kwa ulimwengu ule, sitaki kueleza ni msimamo wa kidini ni sawa, haya si sawa. Hijabu utakayokumpa ni sawa, mwambie funika kope, funika nyusi, vaa gloves, vaa soksi, itakuwa sawa. Lakini ikiwa leo tutakuja kumzungumza huyu mwanamke ambaye sisi tumemruhusu kutoka kwenda kulima, tuanze mwanamke wa majangwani, si huyo mwini mwana. Huyu mwanamke ambaye kwamba tumemruhusu kwenda kutunga, huyu mwanamke anaoishi katika jamii ambayo yeye ndio hukusanya kuni, yeye ndio Kwenda kuteka mai kilomita 3-4 akatembea. Si mwanamke wa Amu. Unajua wewe shekhe ukiketi Amu ukitoa fatwa, kumbuka kuna fatwa nyingine inakuwa Wapokota. Si watu wote wako Amu ufungua mfereji mai ya kufanya nini? Yakatoka. Si watu wote wako Amu huwatewa kutoka sokoni, mwanamke huwa amepaka hina huku na huku, nenda nitaka kiazi, nitaka tomato. Si jamii zote huishi hivyo. Ndio hapo umwambie wewe hufai kutoka, wewe sijui lazima uvae gloves, wewe sijui lazima uvae socks, wewe sijui lazima uvae ninja. Hizo ni hukumu zitawafaa nyinyi mkazi huko muhini, na ambao tutakuja kuzieleza hizi aina ya familia, na katika kila familia mwanamke huwa vipi. Kuna wanawake wa kwetu huku huangata mikono, sio? Eti ana huku hina na poda mwenyewe, akiangasu wewe mkwayu hakuna, ewe chumvi hakuna. Kuna mwanamke huamka saa 10 ya alfajiri akatembea kilomita 3-4 mpaka akirudi asubuhi ametanganya keni moja ya nini? Ya mai. Ametanganya keni moja ya mai. Sasa hebu wewe niambie, umekuwa shekhe, umepekwa kufanya tablighi kwenye mii kama hii, utaona kupeka majilbabu? Utaona kupeka gloves huku na ninja? Na mtu ukata masafa kilomita 3 hapa uvae majugujugu ya leo yao. Utampekea hijabu inaokubaliana na lifestyle yake. Na hii ndio maana Uislamu wa makabila yote, si wa Waswahili mpaka avae shuga la Kiswahili, wala si wa Waarabu mpaka avae shuga la Dubai. Lazima kuwe na shuga la Kihindi pia, na lazima kuwe na shuga la kinini, la Kigiriama, na lazima kuwe na shuga la nini, la kila mmoja lile shuga ambalo litakwenda sambamba na utamaduni wake na culture yake na lifestyle yake. Hapo ndio mtasihi tunene Uislamu wa watu wote, si wa Waswahili. Si kila mtu hutumia chetezo akiomba dua jamani. Hii ndio nyinyi mpotea hapa, kutanganya dini na nini na culture. Katika Uislamu hakuna shuga la Kiswahili wala hakuna shuga la Dubai. Katika Uislamu hakuna kamwe neno shuga. Katika Uislamu nenda zaidi, katika Qur'ani hakuna kamwe neno hijabu. Katika Qur'ani Mungu amenena wanawake wavae nguo yenye saruti zifuatazo: isiwe na mapambo, isiwabane mwili, isiwe transparent. Sijui tumeelewa? Yaani isiwe kama kioo wamuona alivyo. Hii ndiyo hijabu, iwe nyekundu, iwe bluu, iwe nyeusi, wala hakuna hijabu nyeusi. Naam, watu wetu zaidi wametagua rangi nyeusi kwa sababu rangi nyeusi ndiyo kala ambayo iko mbali na mapambo. Manake pia nataka kuwatanabahisha, msitukue maneno yangu hapa yakafanywa ndio fatwa ya haya mashuga ya wao. Sasa yao haya si mashuga, hata kandu si kandu, manake zingine hata soko nzuri hufanywa nzuri. Afadhali mara nyingine ule mwanamke akilivua lile shuga waweza usimtamani kamwe, pengine hana kamwe ile shape. Ile shape imetengenezwa ni ghushi, ni ghushi. Ameitengenezwa lile shuga ndio limeitengeneza ile shape, hakuna kama. Na siku hizi kuna na Mchina naye ameongeza mambo yake, usinene mingi hapo. Kuna hizo suruali za Kichina upoa namna utakao, kadiri utakao, ukitaka kuyafanya small, ukitaka kuyafanya medium, ukitaka kuyafanya large. Sasa kumekuwa bandia yula bandia, uuzaji wa vitu barabarani sizo. Turudi kwenye mada. Qur'ani imeweka zipimo za nguo atakao kuivaa nani mwanamke mbele za watu ambao ni maajnabi, iwe na sifa hizi. Sasa ikiwa wewe utaiangua jilbabu, ikiwa wewe utaiangua hijabu, ikiwa utaiangua shughuli la Kiswahili, ikiwa utaiangua shughuli la Kihindi, ikiwa utaiangua shughuli la Kiarabu, don't care. Muhimu inao zile sharuti ama inayo iangue hata ni sare ya Kihindi ni shuga, ni hijabu Kiislamu. Haina iangue hata ni shuga la nini la Kiswahili, hiyo si hijabu Kiislamu. Hapa ndipo mahali pazuri sana. Turudi. Hukumu nyingi hizi za hijabu zatembea katika msingi wa dhararuhuma akthar, na ndio utampata Sayyidul Khoei matatu.
Hichi kitabu kama kimefasiriwa Kiingereza, lakini na dhana kubwa kwa sababu zitabu zingi za Shahid Mutahhari zimefasiriwa Kiingereza. Shahid Mutahhari ana kitabu kidogo akiita, amekiandika karibu miaka 30 zilizopita, kabla hata ya thaura ya Iran nafikiri zaidi, akiita Mas'alatul Hijab. Mas'alatul Hijab. Ndani yeye alipofika kwenye mjadala ulioko leo, kuna mjadala mkubwa katika madhahabi yote, si mjadala wa madhahabi, si Sunni dhidi ya Shia wala Shia dhidi ya Wahabi. Katika kila dhehebu pia kuna migawanyiko. Ni suala la mwanamke kuifunika uso. Sio tumeelewana vizuri sana? Wanazuoni wakubaliana hijabu ni mwili mzima isipokuwa uso na zitanga ziwili za mikono. Sasa kuna mjadala na zitanga ziwili za mikono na uso zifinikwe au zisifinikwe. Kuna baadhi ya ulamai wanena zifinikwe mutlaqan. Kuna baadhi ya ulamai wasema la, si wajibu kufinika uso na zitanga za mikono isipokuwa kukiwa na pambo. Kama mathalan mwanamke ametoka na kupamba siku ile hakubakisha mashedo manini katika uso wake, pale wamesema ni lazima aufinike, lakini akiwa katika hali yake ya kimaumbile nature, banda peke yake, banda inahesabiwa si pambo. Hina pia si pambo, kwa maana hina ni kitu cha chukuliwa kwa mwanamke, ni nature, ni kama wewe kuvaa pete na saa, ni vuuke wake, si lazima kufinika. Kuna baadhi ya wanazuoni wamekwenda kwenye rai hiyo. Kuna wengine wamenena la, awe una pambo hana pambo lazima afanye nini? Afunike. Kuna wengine wamenena akiwa na pambo atafinika, akiwa hana pambo si lazima afunike. Kuna wengine wamenena asli yake ni kufinika, lakini kukitokea dharura ya muhimu, ndio hiyo tazahumul biladi, kukitokea dharura ya muhimu zaidi ataufunua uso wake. Mfano, mwanamke ameandikwa kazi ni sekretari mahali, mwanamke ameandikwa kazi ni dereva wa gari. Tanena wanawake wetu si madereva, Uislamu si waamu wa ulimwengu mzima. Mwanamke aweza kuwa ni dereva, mwanamke aweza kuwa ni meneja mahali na anaapitisha miamala, ni mfanyibiashara. Watakunambia Khadija alipokuwa akienda kiamiliana na wafanyibiashara, alikuwa akienda na ninja mahala wataka kusaidiana mamilioni ya senti, akuone umuone umuyue akuyue. Mahali kama pale wamesema mwanamke aweza akafanya nini? Akafungua, kwa sababu kuna dharura muhimu zaidi kuliko ile. Tumeona Uislamu. Sasa hapa mimi tanisamee kidogo, haya mambo ni muhimu. Nataka kuwaambia kitu kimoja. Nataka kuwaambia nyinyi mlioko mbele yangu na nini, na mashehe wanenao kwenye mimbari na mashehe watoa udarasa kwenye marodio, wawaeleze watu mambo yalivyo kwenye Uislamu, wasisukumie tu hutatanisha watu. Utasikia mtu ampigiwa simu kwenye redio, vipi kukata nyusi? Haramu. Si haramu kwako wewe, haramu. Kuna maulamai zaidi ya 20 tofauti na wewe. Sasa huwa watu utaona mimi upata tabu sana sana, tumekwenda kusikia kwenye redio Rahma taratibu. Wewe mwanzo pia usiwe mudhabidhabina, jiweke wewe mbanani. Wajua pia na sisi wafuasi tumekuwa wafuasi, hatujulikani rangi yetu, kuangalia pa mseto, upekesha dini kimseto. Wewe ni nani? Ni Mshafii? Ni Maliki? Ni nani? Ni Hanbali? Ni Shii imami? Sio mahala umebanwa uona ngoja nikampata Ustadhi Darusi, pengine hapo tutapata nini. Sasa wewe utakuwa utake advantage. Sasa mimi juzi kuna mtu amekuja kuniuliza kuhusu talaka. Ndio ustadhi, mimi yangu hii ya tatu sasa nimeandika nayo iye alikuwa uko shahidi, hakuna shahidi. Yeye mwenyewe asema amekusudia, asema alikuwa ni hasira zimempanda. Umekwenda kwa mashehe wa ahli sunna, sema mmekwenda, sitaki kutaja majina. Umekwenda kwa fulani, mnaambia talaka imepita. Umekwenda kwa fulani, talaka imepita. Wewe mwenyewe ni nani? Hapo ni muhimu sana.
That's why taona mara nyingi mimi mtu akiniuliza swala hupenda kumwambia kwenu ni kadhaa, kwetu ni kadhaa. Shauri yako kisha. Kwa Imamia hakuna talaka ya bila ya mashahidi, hakuna. Lazima kuweko mashahidi wawili waadilifu, tena si watu hayala. Kwa Imamia hakuna talaka itapita katika tahara ulomgilia mwanamke, lazima umngoje apate haidhi atahirike ndio umwape. Yaani hakuna talaka ya kuamka zimekupanda, lazima alal aqal una mwezi ufikirie. Hakuna talaka ya kuamua usiku asubuhi ukawata, kwa madhhabi ya Imamia. Anyway, mkikorofishana na mwanamke utakuja kujikuta huna uwezo wa kuwata, lazima usubiri. Na hii ndio falsafa ya kuweza kuifanya talaka kisiwe ni kitu cha kutezewa ovyo. Si mtu umekasirika kasirika, huyu mwezi ni munyu wewe ndio kuwata, talaka gani hiyo sasa? Sipoi hizi. Lakini sasa kwa ndugu zetu ni madhahiba haya. Wana hadithi wanena thalathatun jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun. Thalathatun jidduhunna jidd wa hazaluhunna jidd. Mambo matatu serious yake ni serious na dhihaka zake ni nini? Ni serious. Ni nini? At-talaqu, sio? Kwa hiyo ukamwambia mke wako hata kidhihaka mmekuata ishapita. Sio, umeelewa vizuri sana? Iwe umetia nia, iwe ukutia nia, iwe kulikuwa na mashahidi, la, kwa madhhabi ya Imamia. Sasa nataka kuwaambia mashekhe walioko watoa darasa kwenye Facebook na watoa darasa kwenye WhatsApp na watoa darasa kwenye Radio Rahma na kwenye Radio Salam, munaponena kitu ni haramu, nenani kwa mujibu wa itikadi yenu, kwa sababu huku nde mwasikizwa na watu wana itikadi tofauti tofauti, mwawatatiza nini watu. Mimi kuna mwanamke kutoka Dar es Salaam amenipigia, unaambia wewe ustadhi, mambo ya kukata nchi. Na mimi namjua mwanamke mwenye atoka kwenye familia ya wanazuoni wenye asili ya Kiarabu. Kamwambia nitakwambia neno la Kiswahili ukilikumbuka utajua hukumu yako. Kana nikamwambia kutinda skini. Sisi zamani tukisikia mama zetu wakinena nini? Kutinda skini. Na yalikifanywa mbele ya ulama, hakuna hata siku moja watu nisikia alim akiwaambia mama zetu kama sisi tumeinukia kwenye nyumba za wanazuoni. Na tukiwaona akhawati zetu na mama zetu wakifanya nini? Wakitinda skini. Umekuja ni fikra ya Ahmad bin Hanbal ya kutoka Saudia ndio imekataa mambo kama haya. Ipo. Lakini si ya Shafiia mathalan. Tuko vizuri sana. Sasa hapo kupotezana sisi katika fiqh. That's why mimi napenda sana kunena kwamba eleza sisi Mashia, Imamia, Ithna Asharia twasema talaka haipiti bila ya mashahidi. Talaka haipiti katika tahara ambao mushakutana kisex, sharti ungoje apate haidhi atahirike ndio ufanye nini? Umwate. Talaka haipiti kwa dhihaka, lazima kuwe na nini? Na nia. Hizo ndio kwa madhhabi ya nani? Ya Imam. Wewe kama msuni usiye kwangu ukataka kutukua nusu nusu, kwa madhhabi ya nini? Ya Msuni. Naam, Masri katika mahakimu za Masri, rudi katika kitabu cha mmoja katika alikuwa Sheikh al-Azhar aitwa Sheikh Muhammad Abu Zuhra, wamewahi kupitisha fatwa ya Imamia kwamba hii ni yasaidia zaidi, wameitabani katika talaka. Masri, Azhar. Kuna kipindi ilipitishwa kwamba ulipozidi matatizo mtu huenda na hasira zake mbebe, na pengine zito ni hizi za bangi, na mke ampenda, akawa chini umwambia mmekuwata, kisha kukawa ni ndwe ukitizie kuzunguka nyumba, mtaka ule mwanamke huyo atampata vipi? Sasa jamaa wakaona kuokoa familia na zitu kama hizi, afadhali tuende tutukue fatwa ya nani? Ya Imamia. Na ndio mara ya kwanza wakati wa kina Sheikh Mahmud Shaltuti kuingizwa madhhabi ya Imam Azhar na kufanywa ni madhhabi mamoya yanayostahiki kusomeshwa, badala ya madhhabi manne kusomeshwe madhhabi matano, kwa sababu yana masuluhisho ya mambo mengi ambayo wengine hakuna.
Hii ndio utajiri wa kuwa na madhhabi mengi, si khilafu, ni utajiri. Ni kama mtu una akaunti tano, ukifungua hili utafungua ile, kuliko kama una akaunti moja. Kuna jamani hawa mara wamekuandika tochi siku hizi za nini, za uchaguzi, ukishtuka umekuwa empty. Turudi ndugu zangu. Kwa hivyo Qur'ani yatuelezea familia kisampuli. Sheikh huyu aitwa Sheikh, aitwa na daktari, amesoma hauza, amesoma na university, ana PhD. Sheikh Ad-Daktur Baqir Sharif Al-Qarashi, katika maulama wakubwa wa Kiiraki, ana kitabu chake akiita Nidhamul Usra fil Islam, mfumo wa familia katika Uislamu. Sikilizeni anena, asema lam yakun lilislami ra'yun khas. Haya maneno pia tabidi tusimame nayo leo, hizi dakika zilizobakia. Lam yakun lilislami ra'yun khas, Uislamu hauna maoni maalumu fi tahdidi al-usra, katika maelezo familia nini, haikutoa maelezo hayo, wala fi ghairiha, wala sio familia, bali hata mengine, min sairi almawdu'ati alkharijiyya, katika mambo mengi yanayokabiliana nayo mwanadamu. Wa inma tabaa lugha, Uislamu ulifuata lugha wal urf. Hapa kuna masala ya kielimu kidogo, nataka munisamehe, lakini nitafanya niwezavyo tuelewane sote. Kuna hukumu katika Uislamu, kuna kitu huitwaje hukumu, kuna na kitu huitwa maudhu. Mfano, unapokuja ukasema alkhamru haramu, tembo ni haramu, kuna zitu zingapi hapo? Ziwili. Kuna tembo, hiyo ndio huitwa maudhu. Kuna na neno la pili nini? Haramu, hiyo ndiyo hukumu. Sasa wanazuoni watuambia jukumu la Mungu ni hukumu, jukumu lako ni maudhu. Uko vizuri sana. Jukumu la Mungu ni nini? Ni kukuetea hukumu. Jukumu lako ni kuyayua nini? Maudhu. Mungu haikukwambia hili ni tembo ama si tembo, hakuna time hiyo. Mungu atakwambia tembo ni haramu. Tembo lipi? Amkotea mwenyewe. Haramu lipi? Atakwambia mimi. Mungu amekwambia mai nini? Ni halali. Mai ni yapi? Atakwambia mwenyewe. Halali nani? Ni mimi nitakwambia. Sasa wewe ukija huku nje, wewe utakuja umebeba hukumu, tembo nini? Ni haramu. Lakini haya yaliyoko tupani hapa, mai ama tembo, utakwenda kwa shekhe? Ha? Utakwenda msikitini? Utakuja mbio msikitini, unaambia ustadhi, kuna mai hapa kwenye tupa, tembo ama nini? Sikilizani vizuri sana, nataka kuwafahamisha wale watu wetu zikebe za zile soda, kuna zile za kutia nguvu zile. Ha? Energy sio? Kuna zile za blue zilitoka zile, jamaa wakazishika sana zile, ina lake si energy, ha? Red Bull. Sana. Sasa jamaa toka na Red Bull huko akuya nayo mpaka hapa swafa, mwisho wa darasa uniinulia Red Bull, unaambia ustadhi, hii ni tembo ama? Takwambia wallahi, mimi kazi yangu kuzungumza aya imenena ni haramu tembo, mai ni halali. Hilo tembo wewe mwenyewe kiwa una utaalamu lichunguze, ama nenda kwa wataalamu wa kemikali wakwambie hapo ni tembo ama si tembo. Hiyo si kazi ya shekhe, hiyo ni kazi yako mwenyewe. Sio, umeelewa? Ndio yuzi kwenye juma nilipowaambia angaliani mwezi, mwezi ni maudhui, si hukumu. Kuhakikisha mwezi umeingia ama si kazi ya mashehe. Ni kama kunena hili ni tembo ama ni kama kunena leo Jumamosi ama Jumapili, utakuuliza msikitini. Ha? Leo Juma ngapi? Utakwenda kumuuliza shekhe. Utakuja huku huku nje. Naam, usiniambie lakini kuna mambo mimi siwezi kujua. Ndio, kuna watu wake. Yaweza kuwa mambo ya kibiology, yaweza kuwa mambo rahisi na yaweza kuwa mambo yana wataalamu. Na hapa ndipo maana fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hata hao maraji muwasikiao maulamai pambizoni wana advisors paka madaktari. Paka madaktari. Yeye aweza kuambiwa kuna hiyo Kwa hiyo chingwi baby sio kulio talqihu sinai. Aiza kuwa Saidi Sistani hayui kama mambo hayo. Ufanywe hiyo kijana mpaka kazaliwe. Huya daktari akamweleza jinsi ifanyikao mpaka mwisho, yani mpaka maudhui akaiweka wazi. Marja ukimpa maudhui hukupa nini? Hukupa hukumu. Atakwambia hiyo ni halali ama nini? Ni haramu. Mfano wa benki fulani, sitaki kutaja majina watu pengine kuharibia biashara zao. Mtu anaweza kuwa kwamba ustadhi, benki fulani wametangaza wao benki ya Kiislamu. Sijui mimi, nenda kaangalie na ninaofanyao kuna riba ndani ama hakuna, kiwa iko si Kiislamu, hata ikamkuta kwenye Kiislamu. Umeelewa vizuri sana jamani? Sasa maudhui ya familia ni katika maudhui ambayo Uislamu umewatia wahusika wayaeleze. Yeye amekuja kutoa nini? Hukumu. Naam, naam. Namaliza. Kuna baadhi ya maudhuat, kuna baadhi ya maudhu Mungu ameingilia, lakini in general maudhui si kazi ya Mungu. Kuna baadhi Mungu ana pengine waweza kunena yeye ana umuhimu fulani katika maudhui yale. Moja ni ghina, nyimbo. Ndio watu wengi hapa hukosa ukwambia, sasa ikiwa ile ule upiga twari na kasba, huyo upiga harmoni, kwa nini unena hii ni haramu ile ni halali? Mungu aliingia mwenyewe akaseparate, akakwambia ghina sikuwatia nyinyi munene ipi ndio ufaa. Ghina ameingia mwenyewe, ikiwa sampuli hii naitaka, ikiwa sampuli hii sitaki. Be careful katika vitu kama hizi, sio ustadi wa be careful, usitumie akili sana vitu kama hizi. Ndio nikamwambia tusomeni, tusiwe ni wapesi, hizi fatwa za Facebook zitatupoteza. Mungu amekuya akakwambia, ikiwa kuna hadithi kadha wa kadha, ikiwa kuimba kutakuwa kufanana na zile zifanywazo katika mabaraza ya upuzi na katika maklabu, hiyo ndio nyimbo siitaki. Upo vizuri sana, lakini ikiwa si yale, hiyo haina tatizo. Na ndio nataka kuwatanabahisha watu wapiga ukasida kwa nyimbo za Kihindi zina mushkila, kwa sababu wewe umekuwa wafanya yale yafanywayo na nani katika mabaraza ya klabu. Kwa hivyo ukautoa mziki kule klabu ukauvisha nguo ya zamuni, una mushkili huko. Huo ni mfano. Twende tena zaidi. Poleni leo tunaongeza dakika mbili. Niwape mfano wa pili sasa. Haidhi, haidhi, unajua haidhi? Anaingia mwanamke. Mungu ameingia yeye kunena hii ni haidhi, hakumpa nafasi daktari. Nendani kwa wanazuoni muulize. Aqallul haidhi ni nini? Au hamkumbuki hata safina jamani? Aqallul haidhi ni nini? Thalathatu ayyam. Sio? Na aktharuhu. Sasa mwanamke akatokwa na damu tarehe kwanza ya Ramadhani, ikatoka. Tarehe pili ikakatika. Madaktari wote wakathibitisha ile damu ya haidhi, kwenye sharia si haidhi. Tupo vizuri sana jamani. Usiniambie lakini Mungu, sayansi imethibitisha mwezi. Hautaki mwezi huo Mungu. Si masala kwamba sisi tupingana na sayansi. Mungu asema haidhi ni zingatiao mimi ni haidhi, ni ile ifuzao siku ngapi? Ikitofuza siku tatu, hiyo siitambui mimi nini? Ni haidhi. Na haidhi ninayoitambua mimi ni ile iliyokwenda mpaka siku 15. Ikiongeza siku 16, ile ya 16 na madaktari wa ulimwengu mzima waithibitishe ni haidhi. Mungu atamwambia mwanamke, funga swali hiyo, kwangu si haidhi. Sijui mmenielewa vizuri sana jamani. Sayansi imethibitisha nini? Ni haidhi. Na hili ndio wanazuoni wote wanenao mwezi ufuata kwa sayansi, usofuata kwa sayansi, isipokuwa haidhi hawaendi kwenye sayansi. Isipokuwa haidhi hawaendi kwenye nini? Kwenye sayansi. Eda Mungu ameingilia, amekwambia mwanamke akiwato aketi tohara ngapi? Tatu. Sayansi imekuwa kuthibitisha baada ya kuwatwa hana mimba. Mwenyezi Mungu akwambia mimi sijali sayansi. Eda ni miezi mingapi? Mitatu. Sasa hizi zinaitwa ni maudhuat sharia. Mungu mwenyewe ameingilia. Hizi nyingine huitwa ni maudhuat urfia lughawia. Kesho nitafafanua zaidi, Nimewaweka sana hiyo. Kuna na suala limekuwa, nitalijibu kesho. Walhamdulillah.